Speaker of the National Assembly.
Harambee! Haya ni one term. Sasa kidogo tu nigusie kwa nini Ruto lazima tumpeleke nyumbani. Kwa sababu anasema hatuna plan. Umemsikia gavana anatembea amesema tukimtoa masomo lazima itakuwa ya bure. Si ndio tunataka hivyo? Matibabu lazima ikuwe ya bure vile ilikuwa wakati ya Uhuru Kenyatta. Si ndio tunataka? Lakini ndio hiyo yote ifanyike, ni lazima pia William Ruto tumpeleke kotini ahukumiwe ile mali ameiba Kenya, tuchukue tupatie wananchi kwa sababu ni mali yenu. Harambee! Na mimi najua William Ruto anataka kuongea ati mambo ya hii ati ameshindana upande ya mambo ya MCA. Hataki tuangalie ile ukora anafanya. Na ndio kinataka kurudia tena kwamba tunataka ulimwengu mzima uangalie ile mambo Ruto anafanya, kupeana passport ya Kenya kwa watu ambao wanaua Wakristo kule Darfur, Sudan, ni kuhatarisha maisha yetu hapa wa Kenya. Na niwakumbushe mwaka wa 1998 wale watu walibomoa embassy ya Amerika pale Nairobi, walikuwa wanatembea na passport za Kenya, walikuwa na vitambulisho vya Kenya. Watu 212 wa Kenya waliuawa pale na wengine wengi sana wakajeruhiwa, mpaka wale hawajapata hata kupata fidia. Kwa hivyo Ruto anataka tusahau hayo, kwa sababu anajua anataka amulikwe na kila mmoja duniani. Tujue wewe Ruto unahatarisha maisha ya Wakenya na ulimwengu mzima kwa jumla. Na tunasema sababu hiyo, wewe William Ruto utakuwa one. Harambee!
Asante.
Thank you very much, ndugu zangu wa Ahero.
Haya, ndugu yetu kutoka Meru, kinara wetu pale Meru, organizing secretary wa chama cha DCP, Senator Captain Mithika Linturi.
Ahero hamjambo? Harambee! Sasa tukiwa hapa Ahero, nataka kuuliza swali, sababu mnajua aka Kahongo kalipitia huku kakasema ya kwamba kanataka kuinua watu, mtu wa pikipiki anunue sijui matatu, mtu wa matatu anunue basi, mtu wa basi anunue ndege. Hapa Ahero kuna mtu ameinuliwa? Kuna mtu ameinuliwa na Kasongo? Muongo si muongo? Mkora si mkora? Kasongo mmesikia amesema hata yeye, hata machifu, nimekuwa nikiongea na wengine saa hii, alikuwa amewaambia hata watapata laptop. Nimeongea na chifu wengine hapa, mumeona chifu na laptop? Mmemuona na tablet? Muongo si muongo? Muongo si muongo? Sasa kile mimi nauliza, sababu wewe Kasongo ulidanganya watu wa Kenya na wamekujua wewe ni muongo, siku zako sasa ni chache, uongo wako umefika mwisho. And I want to tell you that you can cheat people sometime, but you cannot cheat all the people all the time. Aende asiende, ame asiame.
Asante.
Asante sana.
Tuko with our other cousin, huyu kijana wa Maro ambaye walifanya kazi na Mwai Kibaki, the Honorable Eugene Wamalwa.
Ahero hoye! Harambee! Mimi nilielezwa watu wa Ahero ni watu wa two term. Hiyo ni Ahero ya kule Kisumu, sio? Sio Ahero ya Nakuru, sio Ahero ya Bahati. Hapa mko one term. Hebu nione watu wa one term hapa, one term. Kumbe hawa jamaa walitudanganya bana. Ahero ya Nakuru ni one, Bahati ni one. Tuko pamoja jamani? Mko tayari tupeleke Kasongo nyumbani? Sisi tumeanza mikutano yetu pahala panaitwa Heshima, na tumesema ili Kenya istahili heshima tena, Lazima Kasongo aende wapi? Ili pasipoti ya Kenya istahili heshima tena, lazima Kasongo aende wapi? Ili kitambulisho cha Kenya kipate heshima tena, lazima Kasongo aende wapi? Ili tutoe mambo ya SHA turudishe Linda Mama, lazima Kasongo aende wapi? Ili turekebishe mambo ya elimu katika taifa letu, lazima Kasongo aende wapi? Mko tayari tupeleke nyumbani? Hiyo ndio jambo sisi tumeamua na tunatembea pamoja. Lakini sababu nimeona wanahabari hapa, nataka niongezee yale Mheshimiwa Kalonzo amesema. Tumemsikia Kasongo anajigamba tangu jana ati ameshinda the United Opposition, anapiga kifua ati ameshinda uchaguzi mdogo, viti vidogo kabisa. Leo tunataka tumwambie tukiwa hapa Ahero ya kwamba sisi haja yetu, focus yetu sasa sio hivi vitu vidogo vidogo, hiyo mabaya election. Focus yetu sasa twataka turekebishe IEBC. We want to level the playing field. Tufanye reforms zinazohitajika recommended by the Supreme Court, tuhakikishe ya kwamba next year tukienda kwa kura uwanja uko sawa. Hii kura ya juzi imeonekana wazi ni kura ya wizi. Katika Isiolo tumekuwa na uchaguzi mdogo. Kwa polling station moja ya Garbatula wamehesabu kura ikashinda wale waliosajiliwa kupiga kura. Hiyo ni kura ya kweli kweli. Imeonekana wazi ya kwamba hizi KIEMS kit, the flawed process must be reformed for us to have a free and fair election. So kwa hivyo focus yetu tunarudi kwa IEBC. Tumekuwa huko last month, tumewaambia our two irreducible minimums. Tuwataka yule mtu anaitwa Marjan aondolewe, ameenda nyumbani. Lakini imebaki mambo ya Smartmatic, teknolojia ya Venezuela ambayo wanatumia kuiba hii kura, ambayo Garbatula tumeona kwa station moja wamehesabu kura kuliko kura zilizo kwenye station. So hiyo ndio haja yetu na focus yetu. Tuambie Chairman Ethekon, tangu tuonane na wewe tumekupa timu yetu ikiongozwa na wakili Ndegwa Njiru. We have not seen any results. Kama by next week hatuoni matokeo, sisi tuko tunarudi tena. Lazima tusukume tuhakikishe marekebisho yamefanywa kabla ya uchaguzi. Mtatuunga mkono jamani? Sisi tumeamua tutembee pamoja. Barabara hii tulipita na Mwai Kibaki. Kibaki na Wamalwa hayati walikutana Nakuru na kina Ngilu na kina Raila Odinga, wakaamua waunde serikali. Nakuru ikiamua, Kenya imefanya nini? Imeamua. Tuotu tulipotoka Nakuru tukapita barabara hii na mzee Kibaki hadi Nyahururu, tukaenda hadi Nyeri, tukapeleka mzee Kibaki Othaya. Tulipotoka huko tukashinda uchaguzi, tukaunda serikali. Twataka mtupe huyu Riggy G, tunaenda na yeye mpaka Nyeri vile tutembea na Kibaki. Tuunde serikali, tupeleke Kasongo wapi? Mtashikilia kiongozi wenu Riggy G, tutembee naye vile Kibaki na Wamalwa walitembea. Wakikuyu ninyi mnasema Ruiru coke mkaro. Asante, Mungu awabariki.
Asante. Ahero hoi. Kwa sababu tuko na mkutano ingine kubwa maili 10, alafu Kambazi, alafu Subukia, then Nyahururu. Wao viongozi nitawajulisha, you just wave, tutaenda kusungumuza mbele. Unasimama hapo kwa jukwaa, una wave, unapigiwa makofi. Mheshimiwa Mejja Donk, mjumbe wa Embakasi Central, pigieni makofi. Senator Kio Wambua, Senator wa Kitui, pigieni makofi. Mheshimiwa James Mwangi Gakuya, Mheshimiwa wa Embakasi North, makofi. Senator Joe Nyutu wa kule Murang'a, pigieni makofi. Mheshimiwa John Kaguchia, Mheshimiwa wa Mukurweini kule Nyeri, pigieni makofi. Mheshimiwa James Munyoro, the MP for Kigumo huko Murang'a, pigieni makofi. The Honorable Gitonga Mukunji, MP wa Manyatta pale Embu, pigieni makofi. The Honorable Kanini Kega, mjumbe wa East African Legislative Assembly, pigieni makofi. The Honorable Kamande Mwafrika, the MP for Roysambu jijini Nairobi. The Honorable Wanjiku Muhia, the MP for Kipipiri, Nyandarua. The Honorable Onesmus Ngogoyo, mjumbe wa Kajiado North, Pale Nairobi, the Honorable Millicent Omanga kutoka pale jijini Nairobi, the Honorable Nzambia Engineer kutoka pale Kilome, the Honorable Mwago, the MP for Starehe, the Honorable Kimilu, the MP for Kaiti, the Honorable Susan Kiamba, the MP for Makueni, the Honorable Mboi, the MP for Kathiani, the Speaker of the Nyeri County Assembly, the Mheshimiwa Gichuhi, the Speaker for the Makueni County Assembly, Douglas Mbilu. Tuko pia na Mpango Mpangoni, Victor Munyaka, the former MP for pale Machakos Town. Tuko na Ndegwa Njiru, wakili wetu. Patia microphone hapo. Atoine na karwimbo gokombo. Tutingeithira Kasongo niguo.
Nĩguo andũ a Ahero mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, nĩ mwakena nĩ kuona atongoria aya, nĩ mũgwĩtĩkĩra kũrũgama na Riggy G. Inyuĩ nĩ mũtuĩte atĩ Riggy G nĩwe mũtongoria wa gũkũ gwitũ kĩrĩma. Wapi nduru ya Riggy G? Tugacoka tukauga atĩrĩrĩ, Gachungwa atwĩkĩrĩte ũkombo, agatwĩkĩra ũkombo wa mĩbuko, akoraga ciana citũ, tukauga tũtingĩinĩra Gachungwa tũrĩ ngombo. Nĩguo andũ aitũ. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, marĩore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ rĩrĩ muoyo, atĩ twahota atĩa. Asanteni sana.
Tuko na mjumbe wa Tetu huko Nyeri, the Honorable Wandeto. Na tuko na Gitungati kutoka Nyandarua, Senator John Methu. Patia microphone aseme jambo.
Ahero hoye! Ahero harambee! Andũ a Ahero mũrĩ o kuo? Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine ndeng'eretio nĩ thigari ikĩhũra tear gas, ndakinya Ahero mũkĩmera magerie makai atumia arĩa mwahithire gatuka-inĩ na haha. Makai witũ amũrathime mũno. Sasa hapa Ahero mnasemaje? Mtu ya vuvuzela usipige vuvuzela, nataka nisikie wananchi. Hapa Ahero mnasemaje? Nionyesheni kwa kidole hapa Ahero mnasemaje? Harambee! Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Kasongo aende asiende? Wacha nione watu wanasema aende, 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 aende.
Asante.
Swali moja tu ya mwisho. Hapa Ahero chama ni gani? Hapana, sijasikia. Chama ni gani? Chama ni gani? Asanteni sana, Mwathani amũrathime.
Haya, wacha nimuoneshe viongozi, hawataongea, wale wanasimama viti